Habari, hii ni Dar24 Magazeti na leo upo na mimi Nuru Mbilinyi ambaye nitakusomea vichwa vya uzito katika magazeti ya siku ya leo. Ni tarehe 23 mwezi wa 11 2016. Moja kwa moja katika gazeti la Habari Leo nakutana na habari iliyobeba uzito ikisema kaya 4235 zafanya ufisadi TASAF. Hiyo ni habari katika ukurasa wa pili. Serikali ya Magufuli yatatua migogoro ya ardhi kwa kasi. Pia ni habari inayopatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo. Maadili shuleni pia ni habari ambayo imezungumzwa na Mheshimiwa Ndalichako ikisema serikali imelaumu wazazi kuwa ni chanzo cha kushuka kwa maadili miongoni mwa wanafunzi. Imeelezwa wavulana na wasichana wakipewa elimu kuhusu afya ya uzazi wataachana na ngono katika umri mdogo. Kamati ya saa 72 imeonyesha makali baada ya kuwatia pingu mechi tatu makocha wa Yanga na Azam. Ni habari katika ukurasa wa 32 wa gazeti la Habari Leo. Pia katika gazeti la Jambo Leo, sauti ya watu, nakutana na habari iliyobeba uzito ikisema polisi, siasa inatukwamisha. Kamanda Sirro asema uvumi kutotoa ushindi ni vikwazo. Ataja uadilifu kama siri ya mafanikio ndani ya jeshi lake. Polisi wawapiga stop mgambo da ni habari katika ukurasa wa 3. Mwili wa mtoto mochari bado kuchukuliwa pia ni habari inayoendelea katika ukurasa wa 4. Chadema yabuni njia mpya ya mapato, ukurasa wa 3, habari kamili. Pensheni ya wastaafu kulipwa kila mwezi ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 2. Mwanafunzi wa Makerere afia langoni mwa chuo, hiyo ni habari katika ukurasa wa 23 wa gazeti la Jambo Leo, sauti ya jamii. Katika gazeti la Uhuru ukweli daima, habari iliyobeba uzito inasema wazazi wa Panyarodi kukamatwa, mgambo wapigwa marufuku kwenye vituo vya polisi. Habari kiundani kabisa inapatikana katika ukurasa wa 4. Watanzania watangaziwa bingo bidhaa za viungo, pia ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 4 kwa habari kamili. Wananchi kumiliki kampuni za simu, nayo ni habari katika ukurasa wa 4. Mwenyekiti aomba apigwe risasi mbele ya Makonda. Wananchi wavamia shamba la mitamba ya ng'ombe. Lema akwa kisiki mahakama kuu. Pia upande wangu wa kushoto wa gazeti la Uhuru kweli daima, da hatarini kukosa maji ni ukurasa wa 10 kwa habari kamili. Katika gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, na kutana na habari iliyobeba uzito ikisema CCM wamfilisi Shigongo, alalama Kinana kutopokea simu zake kujibu SMS. Pia ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 4. Serikali yazuia wafanyakazi wake kutumia simu ofisini. Hiyo ni habari katika ukurasa wa 5. Maskini Lema arudishwa rumande. Hatma ya Saanya yanukia. Kaya 517 zafanya ufisadi miradi ya TASAF. Hiyo ni habari katika ukurasa wa 2. Jaji Warioba ahofu kutumbuliwa, nayo ni habari inayopatikana katika kurasa wa 2. Mwalimu mkuu rais wangu nyongo mkaa na ini ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 12 na wa 13 wa gazeti la Tanzania Daima, sauti za watu. Nipashe Mwanga wa Jamii Jumatano leo nakutana na habari iliyobeba uzito ikisema tsunami ATCL. Mhandisi Ladislaus Matindi aliambia Nipashe jana kuwa mchakato wa kupunguza 90% ya wafanyakazi hao utakamilika hivi karibuni ili kulisuka upya liweze kufikia malengo. Hiyo ni habari katika ukurasa wa 2. Wabunge washindwa kumtoa Lema Kisongo, mama aeleza mtoto kubakwa mpaka kufa. Hiyo ni habari katika ukurasa wa 12. Mbivu mbichi, samaki wa Magufuli kufa kuanikwa. Hiyo ni habari katika ukurasa wa 4. Mwenyekiti kijiji achomewa nyumba, atishiwa kwa barua. Pia ni habari katika ukurasa wa 25. Waziri aagiza viboko vitembezwe shuleni. Ni habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Katika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, nakutana na habari iliyobeba uzito ikisema mawakili kesi ya Lema wakwama, mahakama yatupa ombi lake arudishwe tena mahabusu. Ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 4. Diwani Athman aapishwa kuwa katibu tawala Kagera. Mkulima mfugaji wa uwawa Rufiji. Polisi wafichua siri za mauaji, watatu wasakwa. Pia ni habari katika ukurasa wa 4.
Katika gazeti la Mwananchi Jumatano leo nakutana na habari iliyobeba uzito ikisema madeni ya benki, vikoba, SACCOS kilio kipya mtaani. Kilio cha wajasiriamali wadogo ni fedha za marejesho. Kilio cha benki ni wakopaji kuto kurejesha fedha. Kilio cha vyama vya kuweka na kukopa SACCOS na benki za jamii, vikoba ni wakopaji kusuasua, na kilio cha wafanyabiashara ni wateja kuadimika. Hiyo ni habari katika gazeti la Mwananchi. Kadi za kisiasa kuipa Chadema shilingi bilioni 13.9 kwa mwaka. Sakata la ukata, viongozi wa dini wasota kukutana na JPM. Hiyo ni habari katika ukurasa wa 3. Mwananchi ang'ara tuzo za lishe, pia ni habari katika ukurasa wa 3. BMT yaigomea Simba soka kiaina, ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 40. Donald Trump kuishi Ikulu bila mke wake ni habari katika ukurasa wa 3. Lema akwama jaribio la tatu ni habari katika ukurasa wa 3. Hizo ndizo habari kuu katika gazeti la Mwananchi Jumatano ya leo.
Muda ni kitu muhimu sana kwenye maisha ya kila mwanadamu. Najua foleni za ufanyaji malipo ya ada za shule zinakuchosha. Mfumo wa kisasa wa Ada Lipa unailetea idara ya elimu uwezo wa kupokea malipo moja kwa moja kutoka kwenye simu ya mkononi. Lipa ada popote ulipo. Foleni sasa basi. Tupigie simu kupitia 0754 869 302 kuunganisha shule yako sasa.